Huu hapa ni mfululizo wa Kiswahili Mtaani. Tunazidi kuendeleza makuzi ya lugha ya Kiswahili na nina wanafunzi hapa. E bwana bingwa, vipi?
Poa sana.
Tunakuitaje?
Mi naitwa Lucas Baraza.
Lucas Baraza.
Yeah.
Dadangu vipi?
Mzuri sana.
Tunakuitaje?
Jeruto Yvonne.
Ah, Yvonne. Basi poa. E bwana Baraza, mara hii tunashuhudia jua kali sana na kuna kitu kinajulikana kama fan kwa lugha ya Kiingereza ambacho kinakusaidia kuwepo na kijibaridi, angalau mandhari yanakuwa mazuri.
Mhm. Mm. Yeah.
Kwa lugha ya Kiswahili fan inaitwaje?
Hey. Sifahamu.
Jaribu jaribu tu.
Fani kwa Kiswahili. Kipuliza hewa.
Kipuliza hewa. Dadangu, una fununu?
Hapana, sina. Lakini nitaweza kutohoa kutoka Kiingereza. Si kutohoa pia inaweza kuwa Kiswahili.
Ehe.
Fani kwa Kiingereza inaweza kuwa fani.
Fani. Basi tujifunze msamiati leo, kinaitwa kiyoyozi.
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 Ah.
E bwana, nina swali lingine hapa. Kuna kompyuta na kuna laptop. Sawa bwana eh?
Mm.
Nataka uniambie kompyuta kwa lugha ya Kiswahili inaitwaje na laptop inaitwaje?
Tarakilishi,
Hiyo ni
kompyuta,
aha, na laptop?
laptop.
E bwana, laptop tunahitaji
Joy Mwaso.
Laptop kwa lugha ya Kiswahili inaitwa tarakilishi.
tarakilishi, hiyo ndio laptop.
Yeah.
Aha, na kompyuta eh.
Ah, ah. Laptop ni kipatakalishi.
Ah. Unyama sana, unyama sana. E bwana, tutazame ile kamera na tufanye hivi, tuseme Kiswahili Mtaani.
Kiswahili mtaani.
Kiswahili mtaani.